Hello, mambo vipi? Karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo. Leo nitazungumzia tips and trick ambayo unaweza kuitumia kutengeneza ribbon kama hii hapa. Nafikiri unaweza ukawa umeona kwenye designing tofauti tofauti ribbon kama hii ikiweza kutumika, na hii huwa inatengenezwa tu, ni very simple kutengeneza, na ni ribbon ambayo inaweza ikatumika kama decoration, yani kama vile pambo kwenye designing yako, hasa kwenye masuala ya birthday, kwenye masuala ya anniversary, kumbukizi za ndoa na nini. Kwa hiyo leo nitakujaribu kukuelekeza namna ya kuandaa ribbon kama hii hapa. Kwa hiyo tutaanza hatua kwa hatua mpaka tutakapomaliza. Nitakachokifanya hapa, nitafanya hii iwe ndogo, nitaipunguza size. Nitaipunguza size mpaka hapa, nitaiweka hapa juu ili pate kuona kinachoendelea. Sawa. Hatua ya kwanza kabisa kuna hii hapa ambayo unaweza kuiona hapa, hii hapa, hii ni rectangle. Ni rectangle tu ambayo imechorwa hapo. Kwa hiyo sitachukua rectangle yetu, tutachukua rectangle ndogo tu hapa. Lakini pia tutaanza kuandika hii namba. Hii namba 10 nimetumia Poppin font. Nafikiri unaweza kutumia Poppin font kuandika maandishi yako hayo ya namba. Hapa niliandika namba 10, 10 hivi. Nikakuza hiyo namba iwe kubwa, iwe kubwa kabisa hivi. Kingine nilichokifanya kwamba haya maandishi ni yapo katika mfumo wa type au wa typing, maana yake tayari ni maandishi. Ili tuweze kutumia baadaye, tunatakiwa haya maandishi tu ya convert kuwa shape. Sawa? Kwa tutabadilisha haya maandishi yetu kuwa yawe shape. Kwa ili kubadilisha maandishi kuwa shape au text kuwa shape, utakuja hapa sehemu ya type juu kabisa hapa, ukiwa umeselect haya maandishi yako au hii namba. Ukisha select utakuja hapa juu palipoandikwa type, utabonyeza. Ukishabonyeza hapa utakuja sehemu, utashuka chini, utakuja kubonyeza sehemu andikwa create outline hapa. Ukisha create outline utakuta tayari maandishi yako yameshakuwa shape. Kwa hiyo hautaweza kuedit, imeshakuwa shape. Sawa? Baada ya hapo nitapunguza kidogo ili tuendelee na process nyingine. Baada ya kuandika maandishi yetu na kuyabadilisha kuwa shape, hatua inayofuata ni kuchukua rectangle. Tutakuja kuchora rectangle yetu. Tuchora rectangle ndogo tu hapa hivi mpaka hapa. Baada ya hapo utakachokifanya ni very simple, utaongeza kidogo ukubwa hivi. Baada ya hapo utakachokifanya, nitapunguza kidogo isiwe kubwa sana. Utakachokifanya hapa, utakuja hapa kwenye effect. Ukishakuja hapa kwenye effect, utashuka chini mpaka sehemu andikwa warp. Hapa sehemu ya warp kuna list nyingine tena huku ambayo utakuja kuchagua sehemu imeandikwa flag. Hii hapa flag, yani bendera. Utakuja kuchagua hii flag. Baada ya hapo sasa, hapo utakao ufanye setting kulingana na the way unavyotaka muonekano wa shape yako iwe. Kwa hiyo hapa mimi nitakachokifanya, sitaifanya iwe na e isibendi sana, isitengeneze curve kubwa sana kama hivi, no. Utakao uikadirie tu moderate, isiwe na curve kubwa sana, at least hapa. Yes, hapo unaweza ukaitumia 58. Nitabonyeza okay. Baada ya hapo nitakachokifanya, naweza nikaleta, nitabadilisha rangi. Sasa hatutaweza kubadilisha rangi kulingana na mazingira ya hii shape yetu, maana yake tumetumia effect tayari. Kwa hiyo hatutaweza kuchange rangi kwa haraka, kwa sababu hapa ninachotaka kukifanya, nataka iwe editable. Ili iwe editable hii shape yetu, kwa sababu sasa hivi ina effect ya transfer ya warp. Sasa hivi ina effect ya warp, kwa hiyo tutaenda kui compress au tutaenda kui convert to smart object, ili mradi iwe shape tu ambayo ile effect iwe merged, iwe merge, imejimerge, yani maana yake isiwe hivi. Yani isionyeshe kwamba tayari ina warp. Kwa mfano unaweza ukaona huku kuna effect inaonekana kwamba imewekwa kwamba ni warp flag ndio imewekwa. Sasa ili kuitoa hii effect, kuifanya tuicombine isionekane au tuiconvert to smart object, utakachokifanya utakuja hapa kwenye object, then utakuja sehemu ya Expand appearance. Utabonyeza expand appearance, utaona sasa hivi imebaki kuwa shape lakini ikiwa na ile effect yake. Sasa hivi tumesha convert to smart object. Maanake hauwezi ukaedit hata ile warp effect. Sawa? Baada ya hapo nitachukua hii nini yangu, nitakuja kuchange rangi kwanza. Nitaweka rangi ambayo ni nyekundu. Nitaweka rangi ambayo ni nyekundu hivi. Baada ya hapo nitaleta namba yangu hapa kuu hii 10, nitaweka hapa kupima. Nitapunguza ukubwa, nitapunguza size hivi ili mradi ifiti hapo. Nitapata kitu kama hiki hapa. Baada ya hapo nitakachokifanya ni very simple. Nitamtoa huyu kwa vile ameshafiti vizuri, nitamtoa, nitamsogeza huku. Sasa nitakuja kuchora hizi hapa unazoziona, hizi hapa pembeni hizi kama upinde, hizi hapa ionekane kwamba vile kama imezunguka hivi, hii ribbon yetu kama vile imechorwa kuzunguka hii namba 10. Kwa nitakachokifanya hapa nitakuza. Then kilichofanyika hapo utachukua tool inaitwa pen tool, hii hapa nitachukua pen tool. Anga ninachokifanya ni very simple tu, wala haitumii muda mrefu. Kwa utabonyeza hapa, ukishabonyeza hapa utakuja kubonyeza hapa, utakuja kubonyeza hapa, utakuja kubonyeza hapa, alafu utaunganisha hapa. Umeona? Baada ya hapo utakachokifanya ni kwamba kwanza sasa hivi nitajaribu kuweka rangi tofauti ili tupate kuona hapo kinachoendelea. Nitaweka rangi tofauti hivi, alafu nitaileta mbele. Sawa, iwe hivi. Baada ya kuchora hivi, maanake kumbuka hapa nilichukua pen tool yangu, nikaja nika-add point hapa, nika-add point hapa, nika-add point hapa, nika-add point hapa, afu nikaja nikaunganisha hapa. Sawa? Nitakachokifanya nitaiselect hii shape yangu, nitakuja hapa kwenye pen tool, nitabonyeza kwa nguvu kwa kukandamiza, zitaonekana hizi aina mbalimbali za pen tool. Mimi nitakuja kuchagua sehemu imeandikwa anchor point tool. Nitachagua hii anchor point tool. Nikishachagua nitakuja hapa nitabonyeza hapa, utaona nikishakaribia na hii margin ya hii rectangle yangu niliyoichora, utaona hii tool yako inabadilika inakuwa hivi. Kwa hiyo nitabonyeza hapa, nitavuta hivi. Sawa, nitavuta, nitatumia hizi pointi, nitavuta hivi, nitatumia hizi, nitavuta hivyo. Very simple hivyo. Nitapata kitu kama hiki hapa, umeona? Baada ya hapo nitakuja tena kwa upande wa huku. Nitakuja upande wa huku kama kawaida tu, nitachukua pen tool yangu. Sasa hivi sitachukua kwanza anchor point, nitachukua pen tool. Nitabonyeza hapa, unaona? Nitakuja nitabonyeza hapa, nitabonyeza hapa, nitaunganisha hapa na hapa. Kisha nitaipeleka hii nyuma. Kuipeleka nyuma hii ni very simple. Unaweza uka right click tu hapa, kisha right click utakuja sehemu ya arrange, alafu utaisema send to back hivi. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye pen tool, utakandamiza, utabonyeza kwa kukandamiza, utakuja kuchagua hii ambayo inaitwa anchor point tool. Nitabonyeza hii, kisha nitakuja hapa kwenye hii katikati ya hii line yangu upande wa hapa. Nitabonyeza, alafu nikibonyeza usiachie, kandamiza. Maanake hakikisha umebonyeza kwenye huu mstari, katikati ya huu mstari. Bonyeza, kandamiza, alafu vuta hivi. Utapata kitu kama hiki. Lakini pia kuna hizi point ambazo unaweza kuzitumia, utavuta ili mradi huku itengeneze curve, ndio lengo langu. Itengeneze curve kana kwamba huu mstari hii warp shape yetu ionekane kana kwamba imezunguka alafu imebendi hivi. Kusionekane kwamba ni maumbo tofauti. Kwa hapo ndio kitu ambacho nakitaka kukifanya hapo. Nitafanya hivyo na hii nitaivuta hivi. Nafikiri ushanielewa concept yangu hapo ambapo nataka kuifanya. Hivyo, umeona? Alafu tena na huku imekaa poa. Sasa nitakachokifanya hapa tena, nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini, nitakuja nita select hizi zote, nita select hizi zote. Sasa nataka nikate hiki kipande, nataka nikate kwa sababu hii ni ndefu sana. Unaweza kuiona hii ni shape ni ndefu sana na hii ni ndefu sana, nichora nikaunganisha huku ni ndefu. Kwa hiyo nita select hivi vyote, kisha nitakuja kuchukua shape builder tool. Utanielewa vizuri tu, wala usijali. Nitachukua shape builder tool hii hapa. Icon yake hii hapa unaweza kuiona hapa. Shape builder tool kazi yake inatenganisha sehemu zenye maungio. Kwa mfano, Nitakuza hapa hii shape yangu, utaona hapa hii shape ilionekana kwamba ilichorwa, umeona? Kwa itakupa partition kulingana na the way lile umbo lilivyo join, lilivyoungana ungana. Kwa hiyo hapo utakachokifanya, kila utakapobonyeza ndipo unakata. Mimi nitabonyeza hapa ndipo nitakata kipande hiki, nitabonyeza hapa nitakata kipande hiki. Kwa hiyo baada ya hapo, kama unaweza kuona, hii nitaisogeza juu hivi na hii nitaisogeza chini kwa sababu tayari nimeshakata tayari hivi. Umeshaona? Baada ya hapo nitakachokifanya, kwa sababu hapa nilivyokata imetengeneza hii kama vile kuna angle, nitaselect kisha nitashikilia control kwenye keyboard, itakuletea hivi. Itakuletea hii point ambayo inakutaka wewe round corner. Kwa hiyo utaselect hili umbo lako baada ya ku disconnect hapa kwa kutumia shape builder tool. Utaselect hili umbo ambalo liko separated. Sawa, utashikilia control bila kuiachia, kisha utakuja kuibonyeza hii point, alafu utaivuta hivi ili kuround hapa isionekane kama vile tumekata. Yaani isionekane kama vile kuna angle hapa, isionekane hivyo. Baada ya hapo nitakuja huku tena nitavuta kama kawaida. Alafu hapa kuna unaona hapa imetengeneza angle. Sisi hatutaki iwepo angle. Tutaselect hili umbo, tutashikilia control bila kuiachia, tutabonyeza hii, tutaibonyeza, alafu utakuja tena utabonyeza mara ya kwanza bila kuishikilia, mara ya pili ukibonyeza kandamiza bila kuachia, alafu ivute hivi. Itatengeneza kitu kama hiki hapa, umeona? Baada ya hapo nitazoom out. Baada ya hapo nitazoom out hivi kama unaweza kuona, kisha nitachukua hii 10 ya namba 10 nitaileta hapa, nitaingiza hapa. Umeona? Nitaingiza hapa, lakini nataka hii shape yangu pia iende nyuma. Kwa nita right click, alafu nitakuja, sorry, nita right click hii, alafu nitakuja no, nita select, nita right click, nitakuja kusema arrange, nitasema send to back hivi. Nafikiri utakuwa umenielewa. Lakini pia nilichokifanya kwamba nimekuja kwenye namba 10 hii nikaweka stroke. Kwa hapa namba 10 unaweza ukaweka stroke nyeupe kama hivi. Unaweza ukaweka stroke nyeupe, lakini pia kwenye huyu hapa, kwenye hii ribbon yako ambayo ulitumia wapu utaweka stroke pia hivi. Alafu hii itapanda juu kidogo au hapo hapo inatosha, chini itakuwa hivi. Nadhani umenielewa vizuri. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kilifanyika hapa kwenye hii hapa. Umeona kwenye hii ya kwanza. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kiliweza kutumika hapa ni kwamba sawa, hii ilikuwa bold sana, lakini hii text yetu sio bold. Kwa hiyo sio mbaya, na kuonyesha tu concept upate kuelewa. Kitu kingine hapa tutaandika maandishi. Haya maandishi yetu yamepata katika yamekuwa katika muonekano wa kufuata ile warp shape. Kwa hiyo nilifanyaje ili kuweza maandishi yako yaweze kufuata hiyo warp shape? Kilichofanyika ni kwamba, nisikilize kwa makini. Hapa nitachukua hii hapa. Nitachukua hii pen tool yangu. Hii pen tool nitaweka point hapa mwanzoni. Hakikisha hauja select sehemu yoyote. Utachukua pen tool yako, utabonyeza hapa mwanzoni mwa hii shape yako, kisha utakuja kubonyeza mwishoni mwa hii shape yako hivi. Sorry, inaonekana kana kwamba nimeselect ili umbo. Njoo tena, chukua tool yako hii pen tool, utabonyeza hapa, anza mwanzoni, lipite hilo umbo, anza huku mwanzo kabisa, alafu njoo bonyeze huku mwishoni kabisa. Umeona? Itakuwa hivi kama unaweza kuona, ina hii stroke. Hii stroke tutaitoa, hakikisha unaitoa stroke yako. Ukishaiondoa stroke, yani i-delete kabisa, itoe stroke, itakuwa line kama hivi. Maana yake tumeweka pointi huku mwanzoni, tumeweka pointi mwishoni. Lakini unaweza ukaweka stroke, rudisha tena stroke, lakini isiwe kubwa. Yes, ionekane tu kama hivi, isiwe kubwa. Baada ya hapo utakuja kuchukua hii hapa curvature pen tool. Mwanzo kuweka line yetu tumetumia pen tool ya kawaida, sawa? Lakini mara ya pili tutatumia curvature pen tool. Lengo letu ni kuja kuweka curve. Umeweza kuona? Tutakuja kuweka pointi hapa, Nitavuta hivi kidogo, alafu nitakuja kuweka pointi hapa, alafu nitavuta hivi. Yenyewe iko smooth kwa ajili ya kutengeneza curve, ndo hii curvature pen tool, sawa? Kwanza hapa kinachofanyika, unaona kuna hii fill rangi ya umbo, tutaitoa hii fill ili situchanganye. Kwa hiyo ukishaweka pointi yako hapa mwanzoni na mwishoni, utakapokuja kuchukua hii curvature pen tool, maana yake itakusaidia wewe kutengeneza hizi point au curve. Nitarudia tena upate kunielewa. Nitarudia tena, nita undo, nitachukua pen tool ya kawaida hii hapa. Nitakuja nita add point hapa mwanzoni, nita add point na huku mwishoni, sawa? Kisha hii stroke yangu nitaifanya iwe ndogo kabisa. Nitaifanya iwe ndogo hivi. Baada ya hapo unaweza ukatumia hii pen tool ambayo umeitumia, hii pen tool, add point, uta add point hapa, uta add point na hapa, uta add point mbili. Sorry. Utaiselect kwanza, utaiselect kisha ndio uta add point. Kisha ndio uta add point. Oh, nakosea. Uta add point hapa. Umeona? Hakikisha una zoom, uhakikishe kabisa una add point kwenye ile line. Sawa? Alafu nime add point na hapa. Umeona kuna point ziko mbili hapa, kuna hapa na hapa. Kwa nitakachokifanya hapa baada ya ku add point, nimetumia hiyo hiyo pen tool ya kawaida. Nime add point yangu ya kwanza hapa, nika add point mwishoni, alafu nikaja ku add point hapa, maana yake point ziko nne. Baada ya hapo nime add point kwa kufuata hizi curve. Sawa, point ya kwanza niliyoiadd ipo kwenye hii curve ya hii hapa, lakini point ya pili ipo kwenye curve hii. Maana yake baadaye iwe rahisi kutengeneza curve kwa kutumia curvature pen tool. Kwa hiyo baada ya kuweka hizi pointi zako, utakachokifanya utakuja kuchukua hii curvature pen tool yako. Ukishachukua curvature hii ndio utakuja kubonyeza sasa hapo, utabonyeza hizi pointi zako ulizoziweka, alafu utavuta hivi kwenda chini. Ukiona haikupi curve mzuri, uta double click. Utapata hivi, na hapo uta double click, utapata hivi. Kwa hiyo utavuta hivi, ni very simple. Utakuja utatoa hii fill rangi ya umbo ili baki stroke peke yake. Utafanya hivi, utafanya hivi, kitu kama hiki hapa. Baada ya hapo tunakuja kuadd maandishi. Baada ya kutengeneza curve yako vizuri imeshakamilika, sasa unakuja kutengeneza maandishi. Kuweka maandishi ni very simple. Utakuja hapa kwenye type tool yako, hapa utakandamiza. Hapa kwenye type tool ukishakandamiza itakuja aina tofauti tofauti za type tool, sawa? Zitakuja aina tofauti tofauti za type tool. Kwa hiyo utakuja kuchagua hii type on path tool ili upate kuandika juu ya line au ya path. Kwa hiyo utakuja kuchukua hii type on path tool. Baada ya hapo utakuja kubonyeza mwanzoni kabisa mwa hii line yako ambayo ulioiwekea curve kwa kutumia curvature pen tool. Nitakuja hapa mwanzoni kabisa nitabonyeza hivi. Nikishabonyeza kwenye hiyo line yangu utaona maandishi yamefuata ile line the way ilivyo curve au ilivyopinda, na maandishi yatafuata vile vile ile line yangu. Kisha nitaandika tu anniversary. Umeona? Nitaandika anniversary hapo, kisha nitapunguza ukubwa. Umeweza kuona nitaweka rangi nyeupe ya maandishi. Nitaweka rangi nyeupe kama unavyoweza kuona hapo. Baada ya hapo nitakuja hapa nitaweka hii kasa yangu mwanzoni kwa kutumia hii type tool yangu ambayo ni type on path. Nitaweka kasa yangu mwanzoni ili alafu nitabonyeza space space ili nipate kuipeleka mbele ikae sawa. Ushanielewa? Baada ya hapo unaweza ukaitumia zile arrows button, ile arrows ya kuelekea chini ukaivuta chini kidogo ili ipate kukaa sawa. Kwa hiyo unavyoweza kuona hivi ndivyo ambavyo niliweza, ni idea ambayo niliweza kuitumia kutengeneza ile nino yangu. Ukakuza hii tu hii 10, 10, ukaikuza hii basi ukaitumia. Nafikiri imekaa vizuri sana. Asante sana. Karibu tena next time. Bye bye.